Fanyia kazi, alafu kliniki inayokuja tutaanza na hayo kwa maana ya mrejesho, tuanze kusikiliza na wengine. Lakini dhamira yetu kama ambavyo mkuu wa mkoa anatuongoza Mheshimiwa Rosemary Senyamule ni kuhakikisha kwamba mkakati wa kushughulikia migogoro ya ardhi hapa Dodoma tunautekeleza kikamilifu kwa wakati, ili wana Dodoma, wakati serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaleta maendeleo mengi kwenye makao makuu ya nchi, wasibaki na manunguniko kwenye vifua vyao. Haiwezekani Mheshimiwa Rais atujengee uwanja wa ndege mkubwa kabisa wa kimataifa Msalato, ajenge reli ya mwendokasi, ajenge barabara ya pete ya mzunguko kilomita 113.2, ajenge mji mzuri wa serikali, ajenge mabarabara katikati ya mji hapo, ajenge majengo mazuri pamoja na ya mahakama. Alafu bado wana Dodoma pamoja na kupewa fidia wana malalamiko. Tupo kwenye nafasi na tuna uwezo wa kushughulika na migogoro hii. Niwaombe sana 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 mtupe ushirikiano, lakini pia wataalamu tufanye kazi kwa weledi. La mwisho, ninafahamu hii ni crash program ya utatuzi wa migogoro kupitia mkakati, lakini mkakati wa muda mrefu pia pamoja na kujipanga sisi wenyewe internally kwenye kufanya kazi kwa weledi zaidi. Lazima tuwe kwenye nafasi ya kujihoji na kufanya tathmini baada ya mazoezi kama haya. Najua kila jioni mnakutana mnafanya recap ya kazi iliyofanyika kwa siku nzima. Matarajio yangu pia baada ya kazi ya wiki nzima mtajifungia kwa siku mbili au tatu hivi, mfanye tathmini. Mmeona migogoro mingapi, ya aina gani, sababu za msingi za migogoro hiyo ni nini? Hapana kuangalia tumedondokea wapi, tuangalie tumejikwaa wapi.